Mimi kwa majina naitwa Kulu Hasani Gelevas, kwa jina maarufu naitwa Mapesa. Sawa, mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki, lakini kwa jinsi nilivyoziona dakika 90 kiukweli Mazembe ameshindwa kuzitumia nafasi kipindi cha kwanza, unaona, lakini kipindi cha pili Yanga amejitahidi sana,
Ameweza kufanya vizuri.
Ameweza kufanya vizuri kipindi cha kwanza Mazembe, lakini kipindi cha pili Yanga amejitahidi sana.
Wewe ulikuwa una matokeo gani ambayo ulikuja nayo? Mazembe ashinde au Yanga ashinde?
Yanga ashinde.
Yanga ashinde.
Ashinde.
Wewe ni shabiki wa Simba ambao ulikuwa unaiombea mazuri Yanga.
Ndio.
Okay. Kwa nini ulikuwa unaiombea mazuri Yanga?
Kwa sababu nilikuwa nimembetia Yanga.
Ah, kumbe ulibeti.
Nimbetia Yanga ila ashinde.
Ashinde. Mkeka Tugawane basi.
Umeshtiki. Ijapokuwa ni kadogo tu 5,000 tu nela ndogo, lakini inanitosha.
Inakutosha.
Inanitosha.
Nje na kubeti.
Ndio.
Ulitarajia nini baada ya huo mchezo?
Ah, mimi nitarajia Yanga atashinda.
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 Sio kwamba ulibeti kwamba Yanga akishinda ule hela, asiposhinda uenjoy.
Hapana, nitarajia tu Yanga atashinda.
Atashinda. Kuna muda ulikuwa unasema kwamba Mazembe hana timu kwa sasa. Kwa nini umesema hivyo?
Nimesema kwa sababu alikuwa anapata nafasi nyingi afu anazichezea.
Kwa maana hiyo Mazembe alistahili kushinda.
Alistahili kushinda mapema Kuliko Yanga.
kuliko Yanga. Goli la kwanza linaingia la Mazembe.
Ndio.
Ulijisikiaje kama mwana Simba?
Kwa kweli nilijisikia vibaya kwa sababu niona kama anaenda kunichania mkeka.
Ulijisikia vibaya?
Kwa sababu alikuwa anaenda kunichania mkeka.
Ukaona sasa hili balaa limeingia.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ulipendezewa na Mazembe kufungwa?
Kufungwa nimependeza sana kwa sababu gani? Nilijua kabisa wewe akishinda mwisho wa siku mkeka wangu utaenda kuchanika.
Kwa hiyo kumbe kilichokupendezesha wewe sio Yanga kushinda, ni mkeka.
Ni Yanga kushinda, nataka tu ashinde.
Sio mkeka.
Hapana, hapana. Hata kama nikawa sijabeti, tamani tu Yanga ashinde.
Brother, kesho Simba anacheza na Sfaxien.
Ndio.
Unampa nani kesho kwenye mikeka?
Nampa Simba.
Unaamini Simba anatoboa kesho?
Anashinda.
Anashinda goli ngapi?
Yule anaweza kashinda 1-0 au 2-1.
Kwa Simba ile unaona nani anaweza kufunga magoli?
Mimi pale naweza nikaona hata Kibu anaweza kafunga.
Kibu Dennis? Huyu anafunga juu.
Anaweza kawafunga.
Kibu Dennis akifunga leo anafunga baada ya miaka miwili.
Hapana, hapana, atashinda yule, namwamini sana.
Kweli unamwamini?
Namwamini sana.
Ikitokea Simba amefungwa utajisikiaje?
Basi nitajisikia vibaya.
Hautafurahi?
Hapana, siwezi kufurahi kwa sababu nitajisikia vibaya sana.
Kundi la Simba watatu wana alama 6.
Ndio.
Akiwemo Simba yako.
Ndio.
Unaiweka wapi Simba?
Mimi na imani tu Simba atashinda.
Unaamini Simba atashinda?
Atashinda.
Ikitokea hajashinda Simba karudi.
Ndio.
Kwenye makundi ya qualify kwenda hatua zinazofuata.
Ndio.
Nyie kama wana Simba, imani yenu kwa Simba yenu itakuwa iko wapi?
Sisi tuna imani kwamba hata mechi inayofuata tutashinda.
Una imani hiyo? Unaamini kwamba nani ambaye mchezaji atakupa matokeo?
Pale kuna Kibu.
Kibu Dennis.
Sawa. Tukienda na
Na nani?
Na nani?
Chasambi.
Chasambi pale.
Chasambi kasema hamuoni role model wake Simba pale, anaona Yanga.
Hapana, yule lazima ashinde.
Lazima afunge goli.
Lazima afunge goli.
Ngoma aanze au aanze Okejepha?
Ngoma sianze bwana. Ngoma ikianza na haribu mchezo, asianze.
Aanze nani?
Aanze Fernandes aanze ndo aanze.
Ibra Fernandes Mavambo. Sio Okejepha.
Hapana.
Mtazamaji wa MSN, tunakutana na shabiki wa Simba, bila shaka naye kuna namna ambavyo ameitizama mechi ya Young Africa dhidi ya TP Mazembe, mchezo ambao umetamatika kwa Yanga kushinda goli nyingi tu 3-1. Atujalie majina yake, lakini atuambie namna ambavyo ameitizama mechi.
Mimi naitwa Yohana Ntikavwe. Mimi Mechi nimeona, mchezo tumeangalia, lakini umeenda vizuri, sio mbaya.
Umeonaje mechi? Ulitamani Yanga ashinde leo?
Nitamani, lakini sitamani Yanga ashinde, nilikuwa nataka yani TP Mazembe ashinde.
Ashinde. Matokeo yamekuwa tofauti. Unamwamini Yanga?
Hapa Yanga penyewe nimeona mrudio wake unarudi kurudi kwenye mbora wake.
Unaamini Yanga anaweza kaenda hatua inayofuata kwa maana ya robo finali?
Anaenda.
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 Simba yako kesho inacheza iko kiwanjani ugenini.
Lazima kesho Simba si ashinde.
Kwa nini ashinda akiwa away?
Mimi namwangalia ubora wake uko vizuri, sio mbaya.
Simba ni miongoni mwa timu inatengeneza nafasi lakini haishindi.
Na akienda yeye kuna pungufu yake, akienda akifika mbele mapungufu yapo, anashindwa kufika.
Mshauri kitu kocha wa Simba Sports Fadlu Davids.
Ndio. Mimi kwa ushauri wangu angalie mbele ndio bado na katikati pale bado ndio panasumbua.
Yuko Wachezaji wawili kwenye nafasi ya juu ya ufungaji. Tuna Leonel Ateba lakini tuna Mukwala. Wewe unaondoka na nani?
Steven Mukwala.
Steven Mukwala na Ateba.
Ateba yuko vizuri.
Ateba yuko vizuri.
Ateba yuko vizuri.
Kesho Simba anashinda goli ngapi?
Kesho kwa mtazamo wangu Simba anashinda goli mbili zipo.
Goli mbili.
Zipo.
Anafunga nani?
Anafunga Ateba.
Zote Ateba anafunga.
Anafunga Ateba moja. Nyingine atafunga kwa nani yule Sasambi, najua atafunga.
Chasambi Ladack.
Atafunga.
Unajua Ladack Chasambi ameingia kwenye mgogoro na wanasimba baada ya kusema anamkubali Nzengeli na Nzengeli ni Yanga. Huenda sianze.
Hapo ndio naweza kumfelisha, ndio naweza asimwanzishie.
Wewe unaamini kwa Chasambi kumkubali Nzengeli hakuna tatizo lolote kwa Simba?
Hapo. Shangalaba kuna tatizo hapo.
Hakuna tatizo.
Kuna tatizo.
Tatizo lipo.
Lipo.
Unamaanisha na wewe hujapendezewa na Chasambi kumkubali Nzengeli?
Sijampendezewa hapo.
Ulitaka amkubali nani?
Hapo.
Angemkubali hata Fabrice Ngoma?
Hapo nikiangalia mtazamo wangu nimkubali Ngoma.
Angemkubali Ngoma. Sio
Mimi kwa majina naitwa Kulwa Hasani Gervas. Kwa jina maarufu naitwa Mapesa. Sawa. Mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki, lakini kwa jinsi nilivyoziona dakika 90 kiukweli Mazembe ameshindwa kuzitumia nafasi kipindi cha kwanza. Unaona? Lakini kipindi cha pili Yanga amejitahidi sana.
Ameweza kufanya vizuri.
Ameweza kufanya vizuri kipindi cha kwanza Mazembe, lakini kipindi cha pili Yanga amejitahidi sana.
Wewe ulikuwa una matokeo gani ambayo ulikuja nayo? Mazembe ashinde au Yanga ashinde?
Yanga ashinde.
Yanga ashinde.
Ashinde.
Wewe ni shabiki wa Simba ambao ulikuwa unaiombea mazuri Yanga.
Ndio.
Okay. Kwa nini ulikuwa unaiombea mazuri Yanga?
Kwa sababu nilikuwa nimembetia Yanga.
Kumbe ulibeti.
Nimembetia Yanga ila ashinde.
Ashinde. Mkeka tugawane basi.
Umeshtiki. Ijapokuwa ni kadogo tu 5,000 tu nela ndogo, lakini inanitosha.
Inakutosha.
Inanitoshe.
Nje na kubeti.
Ndio.
Ulitarajia nini baada ya huo mchezo?
Mimi nitarajia Yanga atashinda.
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 Sio kwamba ulibeti kwamba Yanga akishinda ule hela, asiposhinda uenjoy.
Hapana, nitarajia tu Yanga atashinda.
Atashinda. Kuna muda ulikuwa unasema kwamba Mazembe hana timu kwa sasa. Kwa nini umesema hivyo?
Nimesema kwa sababu alikuwa anapata nafasi nyingi afu anazichezea.
Kwa maana hiyo Mazembe alistahili kushinda
Alistahili kushinda mapema kuliko Yanga.
kuliko Yanga. Goli la kwanza linaingia la Mazembe.
Ndio.
Ulijisikiaje kama mwana Simba?
Kwa kweli nilijisikia vibaya kwa sababu niona kama anaenda kunichania mkeka.
Ulijisikia vibaya?
Kwa sababu alikuwa anaenda kunichania mkeka.
Ukaona sasa hili balaa limeingia.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ulipendezewa na Mazembe kufungwa.
Kufungwa nimependeza sana kwa sababu gani? Nilijua kabisa wewe akishinda mwisho wa siku mkeka wangu utaenda kuchanika.
Kwa hiyo kumbe kilichokupendezesha wewe sio Yanga kushinda, ni mkeka.
Ni Yanga kushinda, nataka tu ashinde.
Sio mkeka.
Hapana, hapana. Hata kama nikawa sijabeti, tamani tu Yanga ashinde.
Brother, kesho Simba anacheza na Sfaxien.
Ndio.
Unampa nani kesho kwenye mikeka?
Nampa Simba.
Unaamini Simba anatoboa kesho?
Anashinda.
Anashinda goli ngapi?
Yule anaweza kashinda 1-0 au 2-1.
Kwa Simba ile unaona.